Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update zile ambazo za mastaa wote Afrika lakini duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, TanashaDonna Oketch ni mwanadada ambaye siku zote anaonekana ni msanii mkubwa sana ambaye kwa sasa hivi ameweza kuteka kila aina ama kila nyanja ya muziki wake Afrika kwa sababu ya vile vitu ambavyo anafanyaga, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana kabisa akiwa yupo serious katika kazi yake na akionekana akiwa na fans wengi sana sana sana, ambapo wanampa support ya kutosha, na ndio maana day after day kila siku anaonekana kuwa bora, kuonekana kuwa mkali, kuonekana yeye ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa akisherehesha sana sana sana. So TanashaDonna Oketch always haishiwagi mambo mengi sana ambayo yana happen katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo day after day ambapo anaweza akaposti picha, anaweza akaposti clip. By the way, watu huwa wanakujaga sana pale na kuweza kucomment na kuongea vitu vingi sana. So kitu ambacho naweza nikakwambia ambacho mpaka sasa hivi TanashaDonna Oketch anakisubiria kwa hamu ni kile kitendo ambapo cha Kenya kufunguliwa entertainment zote clubs, lakini mambo mengine pia yaendelee, kwa sababu ni kama vile wasanii wana kiu na pia hawaoni au hawapati mapato yao kutokana na kwamba shows hamna baada ya ile lockdown ambayo ilikuwepo baada ya gonjwa hatari kabisa ambayo liliweza kutokea. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana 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 kuweza kuwagea burudani watu wa Kenya, kwa sababu tunajua siku zote Kenya kama Kenya si Kenya tu peke yake, bali nchi mbalimbali ni moja kati ya nchi ambazo haziwezi tena kufanya vile vitu vyao ambavyo walikuwa wanavifanya before, kwa sababu ya matatizo ya gonjwa hili hapa la hatari, na ndio maana tunaona kabisa kinga ama protection ni nzuri zaidi kuliko matibabu, kwa sababu siku zote tunafahamu kabisa gonjwa hili hapa lilikuja kwa uhatari. Kwa hiyo ni lazima viongozi wa take action, and action ndio hivyo kama hivyo zikawa lockdown kama zote, na ndio maana tumeona kipande cha Kenya bado wanaendelea na sakata hilo hapo. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wanaonekana wakiwa na vibe, wakionekana kupenda kabisa ambapo lockdown iachiwe ili aweze kufanya mabalaa yake. So kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuna mtu mmoja aliweza kucomment ambapo TanashaDonna Oketch aliweza kuposti picha yake, ambapo huyu alikuwa anaitwa Jocelina Montenegro. Aliweza kuweka viemoji vya kucheka alafu akasema killed the vibe, ambapo TanashaDonna Oketch pia alikuja hapa chini na kuweza kucomment, akamtagi Jocelina Montenegro, alafu pia akaandika haha aki vile, alafu akaweka love, akaweka kimoji cha dada kama ana cheka hivi, alafu akaweka mtu mwingine ambaye anacheka zaidi. Bwana, hii hapa inatufahamisha kwamba au inatuelewesha kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wana vibe sana na wanataka ama wana shauku sana na kufanya show kubwa sana, kwa sababu ni muda mrefu toka TanashaDonna Oketch aweze kuingia katika music, hajawahi kufanya show ile babu kubwa au kabambe ambayo unaweza kusema hii ni ya Donna Donna, ukiachana ile ambayo alifanyaga pale kwao Nairobi, ambapo DiamondPlatnumz ni kama vile alialikwa, lakini mwisho wa siku ni kama vile akachomoa. So by the way, watu wengi wamekuwa wamemtegemea sana TanashaDonna Oketch kutokana na vile vitu ambavyo anavyofanya. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakitamani sana kupiga show hizo hapo, kwa sababu show hizo hapo ni moja kati ya sehemu ya kazi zao na sehemu ambayo inakuwa inawaingizia pesa. So TanashaDonna Oketch ni wa moto sana, na kila mmoja anaamini kabisa show ambazo atakuwa anapiga ni show za uhakika, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa akiwa na juhudi za kazi zake, lakini pia akiwa kabisa anaipenda kazi yake kwa mikono yote miwili. Kwa hivyo kila mmoja ana uhakika kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kuua sana sana kwenye show zake, kwa sababu ni mtu ambaye amepania, lakini mtu ambaye vile vile anafanya vitu ambavyo vinaonekana kusema za ukweli, lakini sio kufanya vitu ambavyo vinaonekana tu, ni mtu ambaye anaonekana kabisa ni hard working, na hard working siku zote tunajua ndo ambao hufanyaga vizuri sana katika show, katika music, lakini katika vitu mbalimbali, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakipredict mambo makubwa sana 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 ambayo watu wengi wasingeweza kupredict ama wasingeweza kuamini kwamba kama kweli mtu kama huyu hapa ambaye kabisa ni new, tunaweza kusema ni new artist by the way, lakini amekuwa akitishia sana wakubwa wale ambao wamempita kimusic, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya Tanasha Donna Oketch sio vya kuchukulia poa hata kidogo, kwa sababu tumeona mambo makubwa sana ambayo yameweza kumtokea yeye, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimuorozesha katika media tofauti tofauti, katika top 10 tofauti tofauti, YouTube channel. Tumeona kabisa kuna vitu ambavyo alikuwa anapiga viewers wengi sana, mambo ni mengi yani tumeona kabisa DiamondPlatnumz mpaka akaja kucomment katika Instagram yake. Kwa hiyo kusema za ukweli bana, asikwambie mtu vitu ambavyo vimeweza kuhappen kwa Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli ni vingi, na wala si vya kuchukulia poa hata kidogo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao siku zote tunaona kabisa wako vizuri na wana kila sababu, wana kila sifa ya wao kuweza kusapotiwa kwa sababu ya kazi wanazozifanya, kwa sababu siku zote ukiwa unafanya kazi nzuri hakuna mtu ambaye atashindwa kusapoti kazi yako. Unaambiwa ile ndo ile, watu unakuta wanakukataa ama wanakudisi, ila wanakukubali katika mioyo yao, kwa sababu utamkataa Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day nyimbo yake itapigwa na utaisikiliza na utaona ni kali. Kwa hiyo utakuwa unaipenda nyimbo, lakini huko ukijifanya kama vile unamkataa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kusema za ukweli si kweli hata kidogo, kwa sababu ukiwa unampenda mtu ama ukiwa unamkubali mtu always itabaki tu kumkubali, na hata kama umpendi, lakini at the end of the day utakuja kumkubali kutokana na matukio au vitu anavyovifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu vizuri, vitu vikali, vitu ambavyo vimeenda shule, na kila mmoja kwa hilo kusema za ukweli amekuwa akili appreciate sana, na kila mmoja akilikubali sana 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 sana, na kitu hiko hapo Tanasha Donna Oketch kimezidi kumpa credit na kimeweza kumpa jina kubwa sana sana kutokana na kazi zake anazozifanya, kwa sababu kila kazi inayotoka fire, kila kazi inayotoka fire. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimsubiri kwa shauku Tanasha Donna achie ngoma, Tanasha Donna afanye hivi, na hiko kitu ndicho ambacho kinambeba sana Tanasha Donna Oketch, na si kitu kidogo hata kidogo, na ndio maana tunaona ni hatua kubwa sana ambazo anazipiga kutokana na kitu hiko hapo cha kutoa hit song baada ya hit song. So mtazamaji wangu, kusema za ukweli, Tanasha Donna Oketch anazidi kutupa raha, anazidi kuwapa watu raha. So wewe hapo unachotakiwa kufanya tu ni kudrop comment yako hapo chini na kusema kwamba kitu gani unafikiria kutokana na issue ya Tanasha Donna Oketch kupania show na kuwa na vibe kama lote, na mpaka akasema haki, nasubiria sana hilo vibe. So pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.